السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ndugu wa Islam, hakika hakuna jambo kubwa na lililoadhimu kama kumzungumzia mtu ambaye ni mtukufu na ambaye unampenda. Na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu adhimu juu ya jambo hili, na nimetangulia kushuhudia kwamba hapana mola ila Allah na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mjumbe wake. Leo tuzungumzie kwa kifupi tu namna ya kumjua au tumtambue huyu aliyembora wa viumbe vyote ulimwenguni. Hakika haiwezi kutimia imani ya mmoja wetu, wala hawezi kuwa Muislamu, na imekuwa ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu kushuhudia na kutamka na kumkubali mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima mtu atamke shahada mbili, na katika shahada mbili hizi kuna kukiri na kukubali utume wake na ujumbe wake kwetu sisi. Na huu ni mwanzo katika Uislamu, bali hata mwisho mtu wa siku ya Kiyama, siku ya atakapokufa, ataulizwa katika kaburi lake, waman nabiyuk, mtume wako ni nani? Itabidi lazima amtaje bwana huyu, na asipomtaja kwa hakika atakuwa mtu kama huyu amepotea na ameangamia, na kuanzia hapa atakuwa ni mtu wa motoni. Ndugu zangu, sisi Waislamu lazimun minna ma'rifatu nabiyina ismihi wa nasabihi wa sifatihi wa siratihi wa shamailihi. Lazima tumjue mtume wetu huyu, jina lake, mwenendo wake, tabia zake, historia yake na kila kitu. Kwa sababu kawaida mwanadamu huwezi kumpenda mtu usiyemjua kabisa. Kama ambavyo wasema Waswahili, asiyekujua hakuthamini. Anaweza mtu akawa bwana mtume anampenda sana, lakini hamjui, atakuwa hawezi kumpa haki yake anayotakiwa apewe. Ndio maana ikawa sasa kwamba kumjua mtume ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Utampata Muislamu leo anashuhudia, anatoa shahada, lakini ukimwambia nitajie majina walau manne ya bwana mtume, wallahi hayajui. Nitajie nasabu ya mtume majina manne, hayajui. Ndugu zangu, huu ni msiba. Vipi mtu kama huyu atakuja kusimama akuokoe, akuombee, akusaidie? Mtu ambaye hata kumjua humjui. Ni jambo ambalo haliingia akilini. Na ndio maana utapata vijana wa kisasa wanapowapenda wachezaji mpira, wanapowapenda wachezaji sinema, huwatafuta wakawajua, fulani bin fulani bin fulani, kazaliwa pahala fulani, kaanza kucheza klabu fulani, miaka kadha alikuwa kadha, professional kaanza miaka kadha, na sasa yuko pahala kadha, kauzwa kiasi kadha, kanunuliwa kiasi kadha, ana contract mpaka mwaka kadha, na amefunga magoli kadha, ametoa pasi hizi. Kila kitu anakijua na anakifuatilia kwa sababu mapenzi yake yako pale. Basi ingelikuwa kweli sisi twampenda bwana mtume, wallahi tungekuwa tunamjua kinaga ubaga. Hata ukiamshwa usingizini kuulizwa, hebu nitajie majina kiasi matano hivi, au nitajie nasabu ya mtume kiasi tano, pale pale unasema, unataja mpaka 12. Huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudarr ibn Nizar ibn Ma'd ibn Adnan. Wa hadha silk, na utungo huu unakwenda mpaka unafika kwa Nabii Ibrahim alayhi wa salatu wasalam. Basi walau majina manne matano uyajue, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, kiasi matano uyajue hivi, angalau utakuwa umechukua juhudi ndogo. Na haya yamejaa katika vitabu vya sira, tangu vikubwa vikubwa kina Sira Ibn Hisham mpaka vitabu vidogo vidogo tena vya Kiswahili vimeandikwa. Lakini kwa sababu haya hayakuhusu wala akili yako haikushughulika nayo. Kila siku unanunua magazeti, leo la Uhuru, kesho Nipashe, kesho kutwa Mipasho, kesho kutwa kadha. Wewe kila siku unafuatilia magazeti na kujua siasa imekwenda vipi, nani kajiuzulu, nani kateuliwa, nani kahama chama, nani karudi chama, nani wahakadha. Lakini hata siku moja hujachukua juhudi ya kutaka kumjua huyu ni nani. Muhammad kila siku anatajwa katika tahiyatu, mimi kila siku namtaja, ninashuhudia ukuwepo wake, utume wake na kila kitu, lakini huyu ni nani hasa? Mtume Muhammad sallam amezaliwa mwezi 12 Rabiul Awwal, katika siku ambayo imewafikiana na mwezi 20 April mwaka 571 tangu kuzaliwa Nabii Isa. Ndipo alipozaliwa. Na ziko riwaya nyingi ambazo zinaeleza mazazi yake, lakini wengi wamekwenda kuhiari kwamba hii ndio moja ambayo inaonekana ina nguvu. Ziko nyingi. Na alipozaliwa tu na mama yake Bibi Amina binti Wahb, alipomzaa tu akatuma mtu ende kwa babu yake Abdul Muttalib akamueleze kwamba huku mtoto wa mke wako, mtoto wa mke wa mwanao amejifungua. Akapeleka habari hii Abdul Muttalib, babu ye Mtume, akafurahi sana, akaja haraka haraka nyumbani, akamchukua kijana wake huyu Muhammad, akamchukua akaingia naye katika nyumba takatifu ya Al-Kaaba, akamuombea dua njema na kisha akampa jina hili la Muhammad. Na jina hili halikuwa maarufu, halikuwa ambalo limetangaa lajulikana kila mtu. Abdul Muttalib alimpa jina hili baada ya bwana Mtume kuzaliwa. Bwana Mtume alinyonya siku chache kwa mama yake. Baada ya hapa zikapelekwa habari kwa Abu Lahab kwamba huku mke wa ndugu huyo kajifungua. Abu Lahab ni ammi wa bwana Mtume. Abu Lahab akamtoa mjakazi wake aliyekuwa akiitwa Bibi Thuwaiba al-Aslamiyya. Bibi huyu akamnyonyesha bwana Mtume. Baada ya siku 7 akawa yeye ni mwenye bahati ya hii ya kumnyonyesha bwana Mtume. Baada ya hapa zilikuwa ni desturi, zilikuwa ni mila, zilikuwa ni kawaida kwa Waarabu wakati huo, akizaliwa mtoto anapelekwa nje ya mji kwenda kunyonyeshwa na watu maalum wenye kazi hii. Kule nje ya mji kule anainuka hali ya kuwa akiwa na lugha safi. Kule mjini, kule nje ya mji hakuna slang, hakuna lahaja, hakuna maneno ya ajabu ya ajabu ya mjini ambayo kila siku yanaingizwa katika lugha. Kule lugha yake ni safi kabisa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kule shamba ama kule nje ya mji ama kule katika majangwa, kule ilikuwa kuna hewa safi nzuri sehemu hiyo, na vile vile hakuna maradhi ya kuambukiza kama mjini ambapo watoto mara kwa mara wanapata maradhi ya kuambukiza. Kwa hivyo Waarabu walikuwa tabia hii, na bwana Mtume akapita katika njia hii hii, akatafuta watu wa kumnyonyesha. Wakaja watu tofauti, lakini kila wakimtazama wanaambiwa mtoto huyu hana baba. Mtu anaona, sasa mimi nitamnyonyesha huyu, nani atanilipa? Mtoto yatima, sitopata marupurupu mimi, sitopata baba wakaenda kumlilia mwanao ana kadha, anataka kadha, itakuwa tabu. Watu wakawa wanamwacha bwana Mtume, hawataki kumchukua. Akatokea mama mmoja akiitwa Bibi Halima binti Abi Dhuaib wa kabila la Bani Saadi.
Yeye akasema mimi nitamchukua. Akarudi na mumewe, akamchukua, akaondoka naye kwenda nje ya mji kwenda kumlea. Mama huyu Bibi Halima akaanza kuona baraka nyingi mno zinamjia tangu siku ile aliyomchukua mpaka njiani watu wanatembea, basi punda wake, punda alikuwa mpata punda, anatembea zaidi, ana nguvu zaidi, mpaka wengine wasema tusubiri, wewe mbona una haraka leo? Na kufika kule mbuzi, kila mbuzi ambaye ana dalili ya kukamwa maziwa anajaza maziwa. Ikawa mpaka watu wa kijijini pale wanashangaa, mbona wewe mbuzi wako na maziwa mengi, unawalisha nini hawa wanapatikana? Ile ilikuwa ni baraka ya kumchukua mtoto aliye mbora wa viumbe. Na baraka zilikuwa zinamjia katika njia nyingi, anasema Bibi Halima binti Abi Dhuaib. Basi akamlea mpaka akafika kati ya miaka 3, 4 na 5. Siku moja bwana Mtume yuko pembeni nje anacheza na wenziwe kama alivyo kawaida ya mtoto, anacheza na vijana wenziwe. Tahamaki akaja mtu mmoja akamchukua ghafla, wenziwe akakimbia mbio, akamchukua akaenda naye pembeni. Inasemekana ilikuwa ni Jibril, inasemekana ilikuwa na malaika mwingine. Almuhimu ni kwamba akamchukua akampasua kifua, akautoa moyo wake, akaukosha, akatoa ndani yake kipande cha nyama, na kisha akausafisha kwa maji ya Zamzam, na baada ya hapa akaurudisha kama ulivyokuwa. Watoto waliona mtu anapasuliwa wakaenda mbio, wakaenda kwa Bibi Halima wakampa habari kwamba Muhammad anauawa na mtu tusiyemjua. Bibi Halima akakurupuka kwenda kule, anamkuta Muhammad yuko akatulia kabisa, kumpekua pekua, naona kuna alama alama tu hivi wekundu wekundu wa kuiva iva, lakini hakuna pale palipasuliwa, hakuna damu, hakuna chochote. Bibi Halima akawa na wasiwasi sasa, kuanzia hapa mtoto wake asijakadhurika, mimi nitafanya nini? Mimi nitasema nini? Ikawa baada ya miezi au mwaka mmoja akaona bora nimrudishe kwao ili nisije nikapata matatizo. Akamrudisha wakati huo bwana Mtume ana miaka karibu ya 6. Aliporudishwa kwao, mamake akampokea Bibi Amina, akakaa naye muda mchache, na kisha kikaja kipindi cha watu wanakwenda kila pahala. Bibi Amina akafuatana na babu yake Mtume Abdul Muttalib pamoja na yeye bwana Mtume akamchukua, wakatoka wanakwenda kuzuru kaburi la baba yake Mtume Bwana Abdullah ambaye alifariki akazikwa nje ya mji wa Makka. Safari hii walifuatana na Ummu Aiman, Bibi Baraka. Wakati wanarudi kidogo katika nje ya Makka kuna pahala panaitwa Al-Abwa, Al-Abwa, nje kidogo ya mji wa Makka. Kufika hapa huyu mama akapata maradhi, maradhi yakazidi, naye akafariki na akazikwa sehemu hii. Sasa wakati huu Bibi Amina alikuwa na miaka 30, ilikuwa mwaka 576, na hapo na namna gani bwana Mtume aliishi katika hali ya uyatima wa baba, na baada ya muda mchache vile vile akamkosa mama. Amesema kweli Mwenyezi Mungu, alam yajidka yatiman faawa. Abdul Muttalib babu yake Mtume wakati huu alikuwa na miaka 81 tena, mtu mzima sana. Akamchukua kijana wake huyu akaanza kumlea kwa mapenzi makubwa sana, anamlea kiasi wanasema kwamba Abdul Muttalib alikuwa ni bwana mkubwa katika Makureishi, alikuwa na sehemu yake kukaa maalum katika barza, anaweka kijigodoro na kieka hivi. Muhammad ni kijana mtoto wakati na miaka 8, 7, 8 hivi, akija na kwenda mbio kwa babu yake anakwenda kaa pale. Ami zake kina Hamza, kina Abu Lahabi, kina Abu Talib wakawa wanataka kumzuia. Abdul Muttalib babu ya Mtume akasema, msimzuie mjukuu wangu huyu, ninamuona ana kila dalili ya utukufu, msimzuie, mwacheni aje akae pahala pangu mimi, huyu ndio pahala pake, huyu ndio anafaa kukaa na mimi, msimzuie kabisa. Taratibu kimaumbile Mtume anaanza kupata sharafu na kukubalika tangu utotoni kwake katika jamii ya Kikureishi ambayo alikuwa anaishi nao. Baada ya bwana Mtume kufika miaka 8 ndipo hapo sasa alipofariki Abdul Muttalib babu yake.
Bwana Mtume sasa hapa, Abdul Muttalib alipokuwa anaona ajali yake inakaribia, akamuhusia Abu Talib ambaye ni ammi yake Bwana Mtume, baba yake Saidina Ali, akamwambia, nakuhusia mwanangu, huyu mtoto Abdallah umchukue na umtazame vizuri sana, umtunze kama unavyomtunza mimi, umtazame vizuri sana. Akamwachia wasia. Alipofariki babu yake, akachukuliwa na ami yake Abu Talib, akawa analelewa. Abu Talib alikuwa ni mtu maskini, lakini alikuwa ni mtu mwenye kuitambua, ni mtu mwenye msimamo. Ikawa hamu yake yote ni kumlea Muhammad tu, hamu yake yote. Yoyote yule ambaye atakubaliana na Muhammad, basi huyu atakuwa ni mtu wake, na yeyote yule awaye ambaye atakwenda kinyume na Muhammad, huyu atakuwa ni adui yake. Hivi ndivyo ilivyokuwa Abu Talib. Hakukubali kabisa kubabaishwa kwa sababu maskini wake labda au vipi na mwanae huyu Muhammad. Bwana Mtume akatimia umri wa miaka 12, wakafunga safari yeye na ammi yake wakaenda Sham kwa ajili ya kufanya biashara. Abu Talib kama tunavyosema alikuwa ni mtu wa kuhangaika. Wakatoka wakaenda katika nchi za Sham wanafanya biashara. Wakafika huko wakapokewa na Bahira. Bahira alikuwa ni mcha Mungu wa watu walikuwa kitabu kabla sisi. Akawapokea, akawakirimu sana, takrima kubwa sana. Na kisha akawaambia, mnakwenda wapi? Sema tunakwenda huku sisi Sham mbele huko. Hii ilikuwa ni Basra. Sema msende. Abu Talib akamuuliza, kwa nini watuzuia? Asema kwa sababu huyu mtoto kila ninapomtazama naona huyu atakuwa ni mtu mkubwa sana. Kuna dalili tumesoma katika vitabu vyetu sisi vya Taurati na Injil, tumeona dalili za utume, huyu anazo mtoto huyu. Ukisogea mbele tu kuna Mayahudi wanajua habari hizi, wakimuona watamfisidi na watamuua, kwa sababu hii ndiyo mila za Mayahudi. Wakatlahumul anbiya bighairi alhaq, Allah anasema kazi yao ni kuwaua mitume pasi na haki. Basi Bahira akamuhusia Abu Talib, rudi na mtoto usiende naye. Abu Talib akasikia na akamuuliza, mbona mmesikia dalili yote? Akamwambia, wewe hujaona, lakini mlipokuwa mkipita katika majango haya kila pahala, basi inaonekana kama kwamba miti kama inasalimia hivi, kama inaamkia, kama inainama, miti, mawe na kila kitu. Na kuna dalili chungu zima mimi ninaziona, wewe huwezi kuziona kwa sababu wewe si msomi, mimi ndo nimesoma. Bwana Mtume akarudi na ami yake, akaishi Maka, akafika katika umri wa miaka 15. Katika miaka 15 akafanya safari nyingine ya kibiashara yeye na rafiki yake aliyekuwa akiitwa Saib ibn Yazid. Baada ya hapo akarudi katika ujana wake 15, 16 mpaka 24 hivi. Bwana Mtume alikuwa akifanya kazi ya kuchunga mbuzi wa watu wa Maka, na huko analipwa kitu kidogo. Na hivi ndivyo inavyotakiwa watu wahangaike. Hata kama kuna kazi unaidhania ni kazi dhalili, kazi ya kutumwa, lakini kama kazi ile inakupatia chumo la halali, kazi ile inakupa heshima ya kuishi, basi wallahi heshimu sana. Huo ndio mwendo wa Kiislamu. Kila unalolifanya Mwenyezi Mungu kaliumba, kazi zote utafanyavyo hizi. Allah anasema wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Mwenyezi Mungu amekuumbeni na hayo mnayofanya yote amekuumbieni, kazi zenu mzifanye. Muislamu lazima afanye kazi, atafute riziki yake, atafute jasho lake. Alipokuwa anafanya kazi hii ya kuchunga mbuzi, sifa zake zikaanza kuenea kwa watu wa Maka. Ikawa sasa watu wanaanza kumjua kijana ana tabia nzuri sana, kijana huyu mwaminifu, kijana huyu, wakamwita jina lile maarufu As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, kabla hakupewa utume. Alipotimia miaka 25, Bwana Mtume sallam akawa tayari ni mtu wa kupewa kazi nzito nzito za biashara. Mali nyingi nyingi anapewa, peleka pala, peleka hapa, kauze huku, kauze huku, anapata riziki yake. Mpaka habari hii ikaenea kwa wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Habari zikamfika bibi mmoja aliyekuwa tajiri sana, mwenye mansab, mwenye mali na mwenye sharafa, aliyekuwa akiitwa Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Bibi Khadija akapata habari za ukweli na uaminifu wa kijana huyo, akamtaka naye, akamuita, akamtaka amfanyie biashara, akampa mali yake nyingi ende naye. Bibi Khadija akamfuatanisha Bwana Mtume na kijana wake akiitwa Maisara. Maisara Ni kijana wa Bi Khadija ambaye akishughulikia na kazi zake. Akamwambia huyu utakwenda naye atakusaidia kazi. Wakenda wakafanya biashara nyingi sana. Aliporudi ile biashara ilikuwa imezidi mara, ile faida ambayo alitarajia Bibi Khadija kupata imezidi mara mbili zaidi. Yani mathalan kama alichukua kazi ya 100,000 akatakiwa kufanya biashara apate faida 50,000, 150,000 arudishwe kwa Bi Khadija. Bwana Mtume alipata 200,000 na akazirudisha zote, hakutia ndani hata kidogo. Bibi Khadija akataajab na kushangaa sana, huyu mtu si kwa kuwa mkweli mwaminifu tu, lakini ana baraka. Mkono wake kuigusa kitu, kitu kile kinatia neema, kinatia baraka. Angalia namna gani mali yangu inavyozidi na utajiri unazidi, biashara inakuwa kubwa. Bibi Khadija walishakuja watu wengi kipindi hichi kuja kumposa, alikuwa kishaolewa kishaachwa, kishaolewa kishaachwa. Wakaja watu wanamposa matajiri wa kweli kweli hasa, lakini akawa anakataa kwa sababu akili yake na mtazamo wake alikuwa anatafuta mtu aliyeshika dini, mtu mwenye tabia. Dunia kashaipata, sasa anaitafuta akhera. Bibi Khadija akaja akamshauri shoga yake aliyekuwa akiitwa Nafisa, ambia Nafisa, shoga yangu, unaonaje huyu kijana mimi nikimtaka anioe? Kwa sababu mimi ninamuona na kila sifa ya kuwa mume wa mwanamke. Bibi Nafisa akamwambia jambo zuri, akamwambia basi ninakutuma wewe uende kwa watu wake, uende kwake ukampe habari kwamba mimi ninamuomba, namtaka yeye anioe. Na hii ni jambo la kawaida, wala sio aibu kama wanavyodhani watu wengine kwamba mwanamme kuletewa salamu na mwanamke kwamba fulani anasema kama inawezekana anaomba umuoe, amevutiwa na wewe, labda pengine ibada yako, mwenendo wako, tabia zako, silka yako, amevutiwa na wewe namna ulivyo, anaomba. Hii wala si aibu kabisa. Si kila siku mwanamme humtaka mwanamke tu, bali hata mwanamke na vile vile ana nafasi ya kumtaka mwanamme amuoe. Bibi Khadija alijua kwamba Muhammad si mtu wa kubabaishwa na mali, wala si mtu wa kuwa tempered, si mtu wa kulaghaiwa. Hata kwa sababu mimi ndo tajiri yako, manake njoo Muhammad, manake kama ile haitalak, come on boy, alivyosema Bibi Zulekha kumwambia Yusuf kwamba akamvizia vizia hivi njoo. Haikuwa hivi. Lakini akamtumia watu kwa heshima na adabu, wakapeleka maneno, Mtume akaambiwa, akafikiria, akasema naam, nimekubali, nitakubali jambo kama hili ninalitaka. Wakati huu Bibi Khadija kwa kauli zenye nguvu ni kwamba alikuwa na miaka 40. Zipo kauli nyingine, lakini kauli tunajua ni kwamba alikuwa miaka 40 na bwana Mtume naye kadhalika akiwa na miaka 25. Abu Talib akapeleka posa, zikapokelewa posa, wakahudhuria Bani Hashim, na bwana Mtume akafunga ndoa hii na Bibi Khadija kwa baraka zote za wazee wao wawili hawa. Yakatoka mahari, ikafungwa ndoa. Bibi huyu Khadija ndiye mke wake wa mwanzo bwana Mtume, naye alimzalia watoto 6. Kama tujua sote kwamba bwana Mtume ana watoto 7. Bwana Mtume ana watoto 7. Watoto wake 6 wamezaliwa na Bibi Khadija, ukianza na Qasim, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima na Abdullah. Hawa ni watoto waliozaliwa na Bibi Khadija, mke wa mwanzo bwana Mtume. Naye bwana Mtume aliishi na mama huyu maisha yake ya muda mrefu sana, kiasi kwamba katika maisha yake bwana Mtume hakupatapo tena kuoa mke mwingine wakati wa uhai wa Bibi Khadija. Mtoto wake wa mwisho bwana Mtume aliyekuwa akiitwa Ibrahim alizaliwa na suria yake aliyekuwa akiitwa Bibi Maria Al-Qibtiyya. Bibi Maria ndiye aliyemzalia bwana Mtume mtoto huyu wa saba. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu Wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Bwana Mtume aliishi katika mji wa Makka, na alipokuwa ana miaka 35 palitokea tukio moja kubwa sana katika mji wa Makka, tukio ambalo mwanzo wake ilikuwa ni kuporomoka na kubomoka kwa nyumba ya Al-Kaaba kutokana na mvua na uchakavu wa zamani. Ni nyumba ya zamani sana Al-Kaaba, kama Allah alivyosema, inna awwala baitin wudhi'a linnas lalladhi bi Bakka, ni ile ambayo iko Bakka, yani al-Makka, nyumba ya zamani sana. Ilikwenda ikaporomoka, ikajengwa tena na Nabii Ismail na babake Ibrahim. Wa idh yarfa'u Ibrahima wa Ismail qawaid min albaiti, kama anavyosema Mwenyezi Mungu. Sasa wakati Mtume ana miaka 35 nyumba ikabomoka tena, wakakusanyika Makuraish, na walikuwa wanaitukuza sana nyumba hii Makuraish kwa sababu ya kule kurithi kwa wazee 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 mpaka Ismail mpaka Nabii Ibrahim. Kwa hiyo wakawa wanaheshimu sana, wakaijenga na wakatema, jamani, katika nyumba hii, hii nyumba ya Mwenyezi Mungu, kila mtu achangie, lakini asilete mtu chumo la haramu. Si mtu anafanya biashara ya baa, anafanya biashara ya vocha, ndani yake mna riba, anafanya biashara ya kubeti, anafanya biashara kadha, ati ndio analeta pesa. Hatutaki hapa, tunataka pesa halali safi sahihi ndio mtu alete. Walikuwa wanajua umuhimu wake, kila mtu akatoa kile kitu ambacho safi kabisa, safi kabisa. Nyumba ile ikajengwa, wakaijenga, wakainua mpaka kiasi, wakafika pahala pa kuweza kuweka jiwe jeusi, Hajar al-Aswad, jiwe takatifu, wataka kuliweka pale. Wakatazamana, wako pale kina Abu Jahali, kina Abu Lahabi, kina Umar, kina wote wako pale, vigogo na mangwengwe kweli kweli wa Kikureishi. Nani sasa atachukua jiwe hili aliweke hapa, jiwe hili aliweke katika sehemu yake? Huu ni utukufu, hii ni sharafu, itasema mpaka mwisho wa dunia kwamba kuna mtu aliye fulani katika jiwe hili. Nani atafanya hivi? Kila mmoja asema mimi, kwa sababu ya kabila lake, mimi Bani Hashim, mimi kadha, mimi kadha. Kila mmoja anataka yeye. Wakagombana, wakagombana, inasemekana siku nne nzima wanagombana, mpaka imekaribia kutaka kuuana, kutaka kupiga, kutaka kutokea vita. Sasa mtu mmoja akiitwa Abu Umayya al-Makhzumi, Abu Umayya al-Makhzumi akasema, mimi nina fikra, tusije tukamwaga damu bure. Mimi nasema hivi, bora turidhiane, tukubaliane tu kwamba hapa tulipo ndani ya msikiti wa Makka, hapa tulipo, atakayeingia mlango labda huu kuanzia sasa hivi, huyu tumkubali sote, tukubaliane hivi. Ikiwa kabila yangu mimi nikubali, nyie mkubali, ikiwa kabila yako, ikiwa kabila yako, tusijali kabila gani, anaingia tu, tukubali sote. Basi wakakubali wote, jamani, hii ndio rai nzuri, tuepushe ugomvi, tusije tukauana hapa bure kwa sababu ya kuweka jiwe, tutamwaga damu bure hapa. Wakakubaliana, wakakaa kitako, wanauangalia mlango, walikubaliana, nani ataingia sasa hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya mambo yake kun fayakun. Tahamaki, kijana yule miaka 35, Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, anaingia mlangoni. Taamal, fikiria kwamba wakati huu bwana mtume bado hajapewa utume, ana miaka 35, hata kuoa bado, kijana barobaro. Lakini alivyoingia tu wote wakamuona, kila mtu marhaban bisadiqil amin, kila mtu kafurahi hoi hoi, marhaban bisadiqil amin, wote wamefurahi kwamba tunamfurahia anaingia huyu, huyu ni mtu barabara, huyu kadha, huyu kadha. Hapakuangaliwa kabila wala chochote tena, kila mtu kakubali pale. Subhanallah, hivi ni mambo ya Mwenyezi Mungu anamfanya kazi. Wote wamekubali, hapakuwa na ubishani tena wa kabila wala utu uzima wala maana wangeweza kusema kwamba basi sisi watu wazima hapa tumwache kijana kama huyu afanye kama hivi, wangeweza kusema, lakini wote wakakubaliana. Bwana Mtume anaingia mlangoni, akaitwa, kijana njoo, njoo Muhammad.
Wale watu wanawajua ni watu nyumbani kwao. Akafika pale wakamwambia, sikiliza, tunakutaka uchukue hili jiwe uliweke pale pahala pake. Kwa nini? Asema kwa sababu sisi tunavyotuona hapa ni wazee wako na tumefika pahala kiasi cha kutaka kuuana, kwa sababu nani apate sharaf, nani apate utukufu wa jambo kama hili. Tukaona kwamba hapa sasa atakayeingia mlangoni tunamkubali, umeingia wewe Muhammadi, na sisi sote tuko radhi na wewe. Undhur madha faala Muhammad sallam, angalia mtume alifanya nini. Mtume hakuwa na ubinafsi, mtume hakuwa na anania, mtume hakuwa na umimi, mtume hakuwa na sisi, mtume hakuwa na ukabila, mtume hakuwa na chochote katika haya. Kama ingekuwa mtu mwingine angesema naam, mmepata mtu, nipisheni sasa. Mtume hajasema hivi, lakini akawachagua, ehe bwana njoo na bwana, wale viongozi wa makabila wale akawachagua moja baada ya moja, njoo bwana, njoo, njoo bwana, njoo bwana, njoo bwana. Ah, vipi imekuwaje? Sikilizeni, naomba kishali kama hichi chako. Akaomba kwa mmoja, hebu tandika hapa chini, kikatandikwa. Haya bwana, bwana fulani, bwana fulani, wale wakubwa wakubwa viongozi wale, akamwambia libebeni jiwe hili mlieke. Kila mmoja pale meno yote 32 yako nje, anacheka hivi kafurahi kabisa, maana akapata nafasi ya kuitarajia. Walifikiria kwamba Muhammad pale atabeba mwenyewe aweke, halafu yeye ndo kaweka pale kifua mbele. Hapana, ambia njoo bwana, shika upande huu, shika. Kila mmoja akashika sehemu ya kishali kubeba jiwe lile, wakalishikwa kwa pamoja wote, wakaenda nalo nini bera bera nini wanasema Waswahili bera bera, yani wakalichukua huku na huku. Haya haya haya, wakalipeleka mpaka pale, wakafika pale tena wakaambia haliekeni. Mtume tena akalichukua chini akaliweka sehemu yake. Sallu ala nabii. Angalie namna gani Mwenyezi Mungu anamkubalisha mtume kwa watu ambao hata dini hawaitaki wala hawaijui, hawajitambui wanachokifanya wakati ule. Huyu mtu tutakuja kumpiga vita, tutakuja kumkataa, tusimpe nafasi kama hii, kitu kadha kadha kadha, hawajui. Awamirillahi, hukumu za Mwenyezi Mungu zinafanya kazi katika siri, hakuna anajua. Taratibu mambo yanakwenda. Wakafurahi wote, wametoka pale, kila mmoja anacheka kabisa, anafurahi kabisa, wakaondoka zao. Mtume ikawa kanusuru vita kutokea katika muda kama ule. Bwana Mtume aliishi Maka kama tunavyojua, akaanza kupokea wahi. Wahi ulikuja wakati bwana Mtume kila akiangalia yanatokea pale Maka, anaona haya si mambo ya kawaida. Watu wanauana, watoto wadogo wanauawa, wanawake wanazikwa, watoto wachanga kabisa, mwanamke hana thamani, ubabe ubabe tu, tajiri akikupa pesa halipi na kumuuliza huwezi, mwenye nguvu ndio hodari na asiye nacho huwa mjinga, aliye nacho anapewa na kuongezwa, asiye nacho anazidi kukandamizwa. Uhuni uhuni, ushenzi ushenzi, ujahilia ulikuwa. Bwana Mtume akawa sasa na tabia kukaa peke yake na kufikiria, hapa tufanye nini hasa hii jamii ipate kutengenea, hapa itakuwaje? Mbona haya mambo yanakwenda sivyo nivyo, kinenge mnenge, mbona yanakwenda vurugu vurugu, mbona kama si haki, hakuna haki. Akawa bwana Mtume anachanganyikiwa. Sasa akawa anatoka nje ya mji wa Maka, anakwenda pembeni katika mlima pale, anakaa kitako, anavuta fikra. Na ndio maana mufassirin, baadhi mufassirin wakasema kwamba huku ndiko kuchanganyikiwa kwa mtume alipokuwa nako, mpaka Allah akamwambia alam yajidka dhalan fahada, hatujakukuta umechanganyikiwa, umepotea njia, hujui ufanye nini, tukakuongoza. Unasema hivyo wengine. Mpaka ikafika siku kama mnavyojua nyote, Jibril akashuka akaja kwa bwana mtume akamwambia iqra, soma. Mtume kashangaa, mimi najuaje mambo ya kusoma mimi? Maana biqari, mimi si msomaji. Soma mara ya pili, soma iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kila mtu sura hii anaijua. Mtume sura ya mwanzo kushushiwa maneno ya kwanza haya, akaambiwa soma, rudia. Mtume akasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Mpaka hapa Mtume sasa kuanzia hapa akaanza kushushiwa Qur'ani taratibu, inakuja kila siku inashuka taratibu, inashuka. Qur'ani ambayo imekuja kueleza sifa. Haya yote tuliyoyataja haya yamo katika kutubu sira. Ukiangalia sira Ibn Hisham, Ibn Isaqa, Ibn Hisham, vitabu vya Shamail, yote utayakuta yamejaa kule. Basi we kila siku unasoma magazeti tu, huna hata siku moja hamu. Kitabu cha Kiswahili maisha ya Mtume Muhammad hata hichi ukijui wewe. Hakuna funeno unampenda Mtume. Hata hujui mtume huyu alioa lini, alipata watoto wangapi, mtoto wa kwanza nani aitwa, wa mwisho aitwaje, hujui habari hii. Halafu unadai mimi nampenda mtume, mimi nampenda mtume. Mtume gani unampenda wewe usomjua? Vipi utampenda mtu usomjua? Hebu niambie. Utampenda vipi mtu usomjua? Ndio sasa Qur'ani ikawa inashuka sasa. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilu min rabbil alamin, kitabu ambacho umma huu wa Kiislamu umekitupa, illa qalilin, isipokuwa watu wachache ndio ambao watu kama hawa kitabu kama hichi wanakifuatilia. Vijana wa leo ukimuuliza juu ya Qur'ani, muflis, wengi wao 90 katika 100 hana anachokijua. Hata kama chuoni alipelekwa, mzee kashughulika na biashara, hana habari kabisa mtoto wake, hajui kafika sura gani, hajui kaendelea vipi. Hata huyo mwalimu pengine hamjui kabisa mwalimu wa mwanawe, hana habari. Lakini akiambiwa skuli panatakiwa kitabu cha Introduction to Biology kinauzwa 32,000, pale pale natoa na namwajiri mwalimu kuja kumsomesha nyumbani, kwa sababu hichi ndo anadhani kutamfaa. Ndio maana mshairi mmoja akasema, salu shabab shababu al-asri kam hafidhu min surati al-asr au min surati al-qalami wa kam hadithan li khairi al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaq ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في الغيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا سئم ويشترون بمال الله أشرطة ويحفظون صنوف اللحن والنغم وفي المقاهي جموع لا تصدقها وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون شوقا كالشوق للحرم ولو دعوتهم للكعبة اعتذروا ويقبلون على هوليود في نهم. سبحان الله. Anasema mshairi, salu shabab, hebu chukua vijana wawili watatu waulize, shababul asr, vijana wa kisasa wa kileo, vijana ambao wanavaa suruali nusu kiuno nusu makalio, vijana ambao wanakata nywele pembeni na kuacha juu utafikiri askari wa Kimarekani, vijana ambao wanajichora mikononi matatu, vijana ambao wanachonga kichwa utafikiri ule upango wa jogoo, vijana ambao wanavaa suruali nyembamba utafikiri mpanda farasi, vijana ambao wanatembea kifua mbele kama mwanamke mwenye kunyonyesha, vijana ambao hawajitambui wao ni nani wala katika dini gani wala mila hawazijui. Waulize kuhusu Qur'ani, muulize kuhusu al-asr. Kam hafidhu, umehifadhi nini? Al-asri au al-qalami? Maana juzu ya 29 30. Wa kam hadithan li khairi al-khalqi qad fahimu, na hadithi ngapi umehifadhi wewe? Labda umehifadhi 40 Nawawi, labda umehifadhi hadithi 100. Umehifadhi nini? Wallahi utamkuta anakushushia mistari ya waimbaji wa nyimbo hizi ndo kahifadhi. Pengine mwimbaji wa kizungu mwingine hata manake hayajui. Justin Bieber anavaa suruali atakavyo, nusu makalio, yule ndo kamuona role model, yule kamuona ndo mfano wake wa kumfuata. Na watoto wa kike ndo usiseme tena. Mtoto wa kike anaishi na mama yake makucha kama simba. Unamuuliza hizi kucha za nini? Ah, basi labda kamuona Rihanna kafunga kucha zile, Beyonce kafunga kucha zile. Unamwambia mwanangu, haya makucha ya nini? Haya makucha unajua maana yake? Haya makucha yana siri kubwa baina ya mke na mume. Wewe kazi gani mtoto wa miaka 17, 18? Hajitambui. Na kama kavaa baibui kajistiri baibui, basi baibui ile mbele linafunguliwa kama joho hivi, alafu kuna kijisuruali chembamba. Sasa akitembea kile kibaibui kinakwenda nyuma, ile miguu yake inakwenda mbele. Kila mwanamme anaangalia kile kilicho mbele pale, anatasawar.
Na kama kafunga baibui basi very tight kiasi kwamba huku nyuma kila kitu nakiona. Wewe kijana kama huyu unadhani atajua kitu katika Qur'ani? Huyu muflis mweupe. Ndio maana katika siku chache unakutana naye kakumbana na kijana wa Kikristo John Antoni, anakwambia maana mnajua mimi, maana yule kasoma, maana atasilimu, atabadilisha dini, maana we vipi? Hajitambui maskini. Kosa si lake, kosa lako wewe mzee wake. Hukumfundisha mapenzi ya Mtume, hukumfundisha kumjua Mtume. Utataka ampende Mtume wakati wewe mwenyewe humjui? Haiwezekani. Anasema mshair, nuibu zamanuna wal aibu fina walaysa li zamanuna aibu siwana naakulu ba'duna ba'dan ayana walaysa adh-dhi'bu yakul lahma dhib. Anasema ndugu zangu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawli al-muhtadun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.